Be pursuing corruption when you are too corrupt yourself.
Msajili wa vitambulisho katika eneo la Olebelbel, Kajiado ya Kati, Agri Masai, amesema kuwa zoezi la usajili linaendelea kushika kasi katika eneo hilo na huenda idadi ya watu 6,000 waliotarajiwa kusajiliwa ikaongezeka kadri siku zinavyosonga, akisema vijana pamoja na wazee wakongwe ndio waliojitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi hilo muhimu. Baadhi ya wananchi wameeleza kuwa hatua hiyo imewaletea afueni kubwa, wakisema awali walilazimika kusafiri mbali kutafuta huduma za vitambulisho vya kitaifa, hali inayoibua changamoto hasa kwa wale wanaohitaji stakabadhi hizo muhimu ili kupata ajira na huduma zingine za kimsingi. Mwaliko huo huo, msajili huyo amesisitiza umuhimu wa wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha kila anayestahili anapata kitambulisho cha kitaifa.
Imekuja kutusaidia, hatukuenda mbali, hakuna ule ametafuta nauli, tulikuja tu na mguu tukapata kitambulisho. Kwa hivyo tunashukuru sana, watoto wamefanikiwa na hiyo makitambulisho, hatujaenda mbali.
Nilikuwa nataka maisha card. Sasa hiyo ndio hii nimepata bure, sijalipa kitu chochote. Nashukuru sana serikali.
Tumekuja kupewa kutafuta kitambulisho. As from us the Gen Zs, tumekuwa tukingoja hii for a long time, so tunashukuru kwa leo at least tumepata.
Himiza wananchi wote wachukue nafasi hii, watafute hizo stakabadhi zote. Ule ambaye hawana watembelee, juu leo wako hapa, kesho watakuwa mahali ingine.
Watu wamejitokeza kwa wingi sana. Kufikia saa hii tumerejista watu karibu 6,000. Kwa hivyo tunaona kuwa ikifika siku ya Alhamisi wakati tutamaliza hii zoezi, tutakuwa hata tumepitisha ile idadi ya watu wenye tunatakana tuwe tumejiandikisha.